Bana, mziki umekuwa ni biashara kubwa sasa hivi kwa soko la Tanzania na nje ya Tanzania. Of course, shout pia kwa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, Singeli, hip hop, reggae, gospel pamoja na kaswida, kwa sababu wanasababisha pia soko letu la ajira kwa vijana kutanua wigo. Karibu sana kwenye Instagram post. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV, na leo kwenye Instagram post mchongo ambao unakujia sehemu moja tu Bongo, nazungumzia kutoka Taarifa Africa TV mpaka kwako wewe ambao umesubscribe account yetu ya YouTube, Instagram na Twitter, tunatumia hivyo hivyo Taarifa Africa TV. Leo tumemdondokea Diamond Platnumz, msanii wa mziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana kwenye kile kilele ambacho amekaa pale juu kuhakikisha tasnia hii hapo ya mziki wa Bongo Flava inaendelea kufanya vizuri nje na ndani ya Tanzania, na tumeona jitihada zake ziko sawa. Bana, mshikaji Diamond Platnumz akaunti yake ya Instagram ina waumini zaidi ya milioni 8,700,000 ambao wamemfollow, na yeye tayari amewafollow zaidi ya waumini 890, lakini ashawarisha chakula bora kabisa. Posti ambazo ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram zimetimia 8488 mpaka sasa hivi. Sasa kilichosababisha tuweze kupita naye Diamond Platnumz bana, masaa machache yaliyopita Mnyamwezi ameachia video bonge moja la chupa, bonge moja la unyama, ngoma inaitwa Jeje. Kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz amepublish kupitia ukurasa wake wa Instagram. Masaa mawili yamepita na tayari watu ambao wameview au wametazama kupitia akaunti yake ya Instagram kipande cha hiyo video ni 170,719 mpaka tunakuletea hizi hapa Instagram post, ni watu ambao wametazama. Sasa acha tuingie deep sana tuangalie ni raia gani wamedropisha komenti zao kwenye mzigo ambao Diamond Platnumz ameuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini ameposti pia kupitia akaunti yake ya YouTube. Mzigo unaitwa Jeje na uko vizuri. Mnyamwezi anaitwa Elikiomondi amesema Diamond Platnumz, lakini IM LavaLava amesema Lion King Diamond Platnumz, Dulla Makabila amesema shikamoo Big Diamond Platnumz, lakini MBOSSO amesema mkofi wa uso huo, sasa sielewi kwa nini. Lakini Zembwela amesema nimevutiwa zaidi, au vipi bana? Anasema nimevutiwa zaidi ulivyowapa heshima na kuwaonyesha upendo ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi pale mwisho. Pongezi sana Diamond Platnumz, akaweka emoji ya Tanzania. Lakini Msafi_official anasema big up, hii nyimbo tuachie sisi mashabiki wapumzike, tunakuomba, au sio bana? Lakini I am Ruby Africa anasema Diamond Platnumz, na Kwendalini anasema we, lakini Diamond mwenyewe Platnumz the family anasema Jeje ni mwendo wa mawe tu, mwaka huu tutaelewa tu vitu kama hivyo, tutawakela zaidi. Lakini baba_TJ anasema we mnyama, we mnyama sana, video kali sana, we ndo ufundi wao _baba TJ. So ni Wanyamwezi ambao wamedropisha komenti zao, lakini Mnyamwezi pia ambaye anakuletea hizi hapa Instagram post anaitwa Mo Dizo, naye alidropisha komenti zao humo ndani akaweka emoji ya fire, na Wanyamwezi kibao ambao walipata nafasi ya kutazama. Of course ni ngoma ambayo Jeje ni mzigo ambao video iko safi kama tunavyoelewa. Diamond Platnumz ni mshikaji wa kucheza na kamera, ni mtu ambaye wakuwa sana kwenye location ya kinyama, lakini mwisho wa hii video kuna Diamond kama ametoa shoutouts na ameheshimu pia uwepo wa albinos na ameheshimu pia uwepo wa washikaji zetu wenye ulemavu na kuwapa nafasi ya kushiriki kwenye ngoma ya Jeje. So kama hujaisikiliza na hujaitazama, nenda pale Instagram search Diamond Platnumz, alafu utaona yale mazaga ambayo ameyaposti pale. Hii hapa ni Taarifa Africa TV, mimi naitwa Modizo. Hewani ni Instagram post ambayo inaongozwa na kuwekwa sahihi kabisa na mshikaji wangu ambaye anasababisha pia sauti zinakuwa zimekaa sawa na unatusikiliza vizuri. Anaitwa Benny Graphic Official kutoka Taarifa Africa TV. Tukutane tomorrow kwenye Instagram post. Bye. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Tunatumia Taarifa Africa TV.